Mtazamaji wa Sports Center, baada ya safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Singida na hatimaye tumefika katika mkoa wa Singida, mtazamaji wa Sports Center, na hapa niliposimama nipo katikati ya mkoa wa Singida, hapa ni Namfua, na ukiangalia kwa upande wangu wa kushoto ndiko ambako naelekea katikati ya stendi ya Singida, lakini magari huku yanakotoka ni barabara kuelekea Mwanza na Bukoba, mtazamaji. Lakini upande wa huku ni magari kutokea Dar es Salaam kuja Singida ama kuelekea Bukoba ama kuelekea Mwanza. Kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa katika mkoa wa Singida ni kuelekea siku ya kesho ambapo tutakuwa na utambulisho wa wachezaji wapya ama vifaa vipya vya timu ya Singida Big Stars Fountain Gate baada ya kubadilishwa jina kutoka Singida Big Star na hivi sasa naitwa Singida Fountain Gate. Na kama unavyotazama pale wanauza jezi, lakini nje ya uwanja watazamaji wameanza kukata tiketi kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, mtazamaji wa Sports Center. Na tunakwenda kuzungumza sasa na wauza jezi kama unavyotazama, lakini pia tutazungumza pia na mashabiki wa Singida. Kama unavyofahamu, mkoa wa Singida utambulisho wake mkubwa kabisa ni mawe, na kama unavyotazama mtazamaji hapo, hayo ni mawe, na juu kabisa wameketi watu mbalimbali ambao wanakaa huko mchezo ukiendelea kwa ajili ya kung'amua michezo mbalimbali yanayopigwa katika uwanja wa Singida ambao utapigwa siku ya kesho. Kwa majina unaitwa nani?
Mohamed Saidi.
Mohamed Saidi, kesho kuna shughuli kubwa sana hapa, mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya timu ya AS Vita kutoka DRC. Wenyeji wageni wameshafika saizi wanafanya warm up katika uwanja wa Namfua. Morali unavyoiona kuelekea katika mchezo wa kesho ipo vipi katika mkoa wa Singida?
Morali ipo mzuri kwa kesho.
Lakini nikitazama hapa unauza jezi, lakini naona unauza jezi za Dar es Salaam Young African, Simba na vilabu vingine. Kwa nini hauna jezi ya Singida?
Jezi ya Singida amekataa kuuza jumla, anauza yenyewe rejareja.
Kwa nini wameamua kuuza wenyewe wakati nyinyi mnalangua na mnauza, mnafanya biashara, maisha yanaendelea?
Na sisi tufahamu kwa sababu tumeenda klabuni pale kwa tunataka jezi, wamekataa kutuuzia jezi bei ya jumla.
Wao wakisema shida nini?
Naona zipo chache ndio maana wanauza wenyewe.
Lakini biashara ya jezi za Simba na Yanga, shughuli ikiwa ya Singida, vipi zinaenda?
Zinatembea kwa sababu bwana tukaenda mbele na kurudi nyuma, hakuna shabiki wa Singida.
Ah, shehe. Kwa kuniambia Singida hapa hakuna shabiki wa Singida.
Hakuna shabiki wa Singida.
Mmechukia au mmechukia timu kuuzwa?
Hamna. Hiyo timu sehemu wote unapokwenda hakuna shabiki wa Azam, hamna shabiki wa Coastal, shabiki wa Tanzania wawili, Simba na Yanga tu.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi timu yangu hii hapa.
Tanzania Prisons. Kazi unayo mzee.
Sasa.
Kazi unayo.
Sasa.
Wewe nini hasa kimekushawishi ukala uzi wa Singida? Kwanza tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Kisuda Senge.
Nimezunguka hapa katika mkoa huu wa Singida katika eneo la Namfua, nimeenda mpaka kule maeneo ya TAA, nimetembea tembea kidogo kwenye kaziwaziwa kale, sijaona jezi ya Singida. Nimeiona kwako, na hata mwamba anayeuza hapa auzi jezi ya Singida. Shida nini?
Shida kwamba hizi jezi zinapatikana pale nani Eso, maeneo ya Sabasaba. Kwa hiyo tuna duka letu ndo tunauza hapo.
Sawa sawa. Huu uzi umenunua shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Wewe umenunua uzi wa nyumbani peke yake au nyumbani na ugenini?
Yaani mimi nimenunua wa nyumbani kwanza.
Wa nyumbani kwanza. Kesho mna jambo lenu kubwa sana katika mkoa huu wa Singida. Mchezaji gani ambaye amesajiliwa na Singida unatamani sana kumuona siku ya kesho?
Kesho natamani sana kumuona Onyango akiwa anawaburuza wale jamaa.
Mchezaji mwingine anasajiliwa na Singida tupe bwana, wewe ndio mwenye timu yako. Mwingine anasajiliwa na Singida nani?
Wengine watawasikia kesho pale.
Ah, shehe. Unasikia ulimwengu ndani.
Tetesi, lakini kama vile naona kama vile
Kwa hiyo hata mazoezi uje kuingia kuangalia au ulikuwa wanawazuia?
Hiyo ni swala la msemaji.
Siri ya kambi.
Siri ya kambi. Kwa hiyo kesho karibuni hapo Namfua.
Liti.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Pamoja sana. Na mtazamaji anasema siri ya mtungi shahidi kata. Mwamba kagoma kabisa kusema kwamba ni aina gani ya vifaa ambavyo wamevisajili na vitatambulisha siku ya kesho. Kwa hiyo mimi na wewe wote tutakuwa na surprise katika uwanja wa Namfua, uwanja wa Liti, uwanja ambao wanatumia Singida Fountain Gate. Kesho ni Singida dhidi ya AS Vita kutokea pale nchini Kongo. Je, nani ambaye ataibuka na ushindi? Majibu ni dakika 90 za mchezo katika uwanja wa Liti, uwanja wa Namfua hapa mkoani Singida. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Sports Center. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza matukio mengi sana ya kimichezo, mtazamaji.